Zangu ni malaika Mikaeli, ndugu zangu ni malaika Gorori, ndugu zangu ni malaika Jetruda Yakobo, mzee wangu ni mzee Ibrahimu, mzee wangu ni Isaka. Waambie mimi sio kuzimu kuanzia leo. Ninakutangazia, mtangazie shetani,
Katika jina la Yesu Mungu wangu. Natangaza
mtangazie, mwambie kwamba mimi sio uzao wa nyoka tena. Mtangazie shetani, mwambie mimi sio uzao wa nyoka. Mwambie kuanzia leo naachilia, onaachilia watoto wangu, onaachilia ndugu zangu, onaachilia dunia yangu, onaachilia ardhi yangu, onaachilia kuanzia leo, onaachilia maisha yangu, onaachilia wokovu wangu, onaachilia ibada yangu, onaachilia uzima wangu, onaachilia afya yangu. Nenda ukamtangazia, akaachie, akaachie nyota yako, akaachilie utajiri wako, akaachilie miliki zako, maana Mungu anasema utavitawala, utavitawala vitu vyote, dhahabu zote utazitawala, utatawala samaki wa baharini, utatawala ndege wa angani, utatawala wanyama wote. Mwambie kuanzia leo mimi naenda kutawala. Wewe shetani usinibane, ninaenda kutawala mali za baba yangu alizoziweka hapa duniani, mali za baba yangu alizoziweka. Mimi sio maskini bali ni tajiri, mimi sio magonjwa bali na afya. Nenda ukamtangaze shetani kuanzia leo.
Hai, ninabomoa na kuharibu.
Tangaza, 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 tangaza kwa jina la Yesu, tangaza katika jina la Yesu, tangaza kuanzia leo, tangaza wewe si wa kuzimu, tangaza wewe ni wa mbinguni. Mwambie mimi nimetoka mbinguni, wewe shetani utanibanabana na upanga wako wa mauti. Kuanzia leo ninaukamata, ninakamata hiyo mauti, ninakamata hiyo kuzimu, ninakamata hiyo misiba. Kuanzia leo sio wa mizimu tena.
Nisaidie Baba Mungu wangu. Nisaidie
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu, na jina lililo na mamlaka, kwa jina la Yesu, na jina lililo nuru, hilo jina la Yesu lenye nguvu na mamlaka, katika jina la Yesu. Roho zilizokuwa zinakutesa, mwambie leo ninakutesa leo. Roho zilizokuwa zinakunyanyasa, mwambie ninakunyanyasa leo, ninakunyanyasa katika jina la Yesu. Hiyo mizigo ya magonjwa,
katika jina la Yesu Mungu wangu.
kila roho zilizokuwa zinatesa maisha yako, kila roho zilizokuwa zinaangamiza maisha yako, roho za umaskini, roho za magonjwa, nenda ukazikamate katika Yesu, nenda ukazikamate kwa jina Yesu, nenda ukazikamate kwa Yesu, nenda ukazikamate kila roho ambazo roho zote za magonjwa, za mateso, roho zote za umaskini, za mateso, za kula vibaya, kuvaa vibaya, hizo roho zinatoka kwa shetani, za kukaa vibaya, za kupungukiwa ufahamu, hizo roho zote zinatoka kwa shetani. Mwambie ninakukamata wewe shetani kuanzia leo.
Ninatangaza moto katika jina la Yesu aliye hai. Ninavunja na kuharibu kila mapanga. Ninavunja.
Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hey.
Ngoja nikufungue ufahamu kidogo. Ngoja nikufungue ufahamu. Haleluya.
Amen.
Kwa nini wanadamu wanaitwa kizazi cha nyoka? Kwa nini wanaitwa kizazi cha nyoka? Ni kwa sababu Mungu alipomaliza kumuumba mwanadamu akaenda kuandaa ibada yake takatifu ili aabudiwe na malaika wote. Kipindi kile shetani alikuwa ni malaika mkuu. Alikuwa ni malaika mkuu. Haleluya.
Amen.
Kama unaongea sasa utaelewaje? Shetani atakukunja kunja sasa. Kipindi hicho alikuwa ni malaika mkuu shetani. Sasa shetani akawa ameyakoroga kwa ujinga wake. Alimuona yule mzee akajiona yeye uwezo alionao, ana uwezo kujifanya jiwe, ana uwezo kujifanya kitu chochote. Akaona kwamba ana uwezo wa kupigana na Mungu, ampindue kwenye kiti chake cha enzi ili yeye atukuzwe. Lakini alishangaa malaika Mikaeli na majeshi yaliyotokezea, hakuamini shetani. Aliona vita inazidi kuwa kali, alipigwa shetani mpaka akaangushwa huku duniani. Haleluya!
Amen.
Alipoangushwa huku duniani, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza inatuambia Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama pia na kila kijazacho. Tazama shetani aliposhuka huku duniani, Mungu kulingana na Adamu alikuwa amempa akili ndefu. Aliona Adamu, shetani alipoenda, alienda kudanganya wanadamu ili wamwabudu yeye, ili wamrudie yeye.
Kwa sababu mbinguni alikuwa anataka yeye atukuzwe, awe Mungu yeye mwenyewe shetani. Alipokuja hapa duniani akaanza kutumia uongo kwa mama yetu Hawa. Tazama mama yetu, Mungu alitumia utaalamu amwangalie mwanadamu kama ana roho ya utii. Mwanadamu alikoswa roho ya upendo ya kumpenda Mungu, alimkataa. Alikubali mawazo ya shetani. Mawazo ya shetani, wakamkataa Mungu, wakakubali shetani. Tangia siku hiyo mtihani ukamulalia mwanadamu, na mali zote alizokuwa amepewa tawale zote zikaishia hapa hapa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini Yesu ametolewa mara ya pili ili afanyike kuwa lahana, ili lahana ile ya mwanadamu kumkataa Mungu ili tuondokee. Tangia hapo wazee wa kale walianza kufanya matambikio. Hata ukisoma vitabu vizuri vya Mwanzo vinakwambia baba yake ni Ibrahimu, alikuwa anaitwa Tera, alikuwa ngambo ya Yorodani, lakini yeye hakumjua Mungu, alikuwa ni mganga wa kienyeji, yaani kafara zao walikuwa wakichinjia mizimu, lakini Ibrahimu alimchinjia Mungu. Haleluya!
Amen.
Lakini Mungu alimtoa Yesu kwa ajili yako na kwa ajili yangu ambao tumesimama hapa kanisani. Haleluya! Kama huko kule mataifani unakataa kuja kanisani, wewe kwa Yesu hauhesabiki. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ndipo anaposema kwamba yaani Yesu alikuja ili atolewe sadaka, atulipie madeni, ambao madeni yale walituweka kwenye mikataba mikubwa kwa kuchinja kafara kwa shetani, na shetani ndiyo muuaji, na shetani ndiye anayetuangamiza. Haleluya!
Amen.
Sasa kwa siku ya leo, haleluya, wewe unaenda kukataa, unakataa shetani, unarudi kwa Yesu.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, ninamkataa shetani, baba yangu ni Yesu.
Kwa jina la Yesu. Namkataa shetani. Baba yangu katika jina la Yesu Mungu Baba, ketie mahali palipoinuka, nakataa kazi za shetani kwanza, natangaza moto katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Mungu palipoinuka.
Nendo kamkataa shetani, uzaliwe kwa Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ufalme wa Mungu unatimia leo, mapenzi ya Mungu yanatimia mahali hapa, katika kwenye kanisa la Mungu. Watu wa Mungu wote wanaenda kuokolewa.
Baba niongoze, ninakuomba Baba Mungu, ninakataa Baba katika jina la Yesu,
Kila aliyesimama mahali hapa hadaiwi deni lolote, bali ameokolewa na kukombolewa. Damu ya mwana-kondoo ndiyo thamani yetu.
ninakuomba
Damu ya mwana-kondoo ndiyo iliyotulipia sadaka.
Baba,
Mateso ya Yesu yametulipia sadaka.
katika jina la Yesu,
Hatuna madeni yoyote tunayodaiwa, maana tumeingia damu ya mwana-kondoo.
katika jina la Yesu
Tumekuja kumtakasa Bwana, tumekuja kunena naye Bwana, tumekuja kusema naye Bwana, tumekuja kuongea na Baba yetu aliye hai mbinguni kuanzia leo.
Mungu, Mungu katika jina la Yesu Mungu wangu, ukatie mahali palipoinuka,
Mwambie wewe shetani hutaniona tena.
kila mipango yote ya giza
Mwambie wewe shetani hutaniona katika maisha yangu.
niongoze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Uongo wako chukua, tabia zako chafu chukua. Kuanzia leo ninatapika vyote ulivyonilisha kwa jina la Yesu, vilivyomo ndani ya moyo wangu, ujinga ulionitwisha chukua.
anzia ila katika jina simame Baba Mungu, niongoze Baba Mungu,
Mimi sio mateka yako tena. Mimi nimekombolewa na damu ya mwana-kondoo, nimekombolewa na damu ya Yesu.
komboa damu ya Mungu, komboa damu ya
Damu ya Yesu ndiyo inayofariji moyo wangu. Damu ya Yesu ndiyo inayofariji moyo wangu. Moyo wangu unafadhiliwa na damu ya Yesu. Kuanzia leo mimi nimekombolewa na damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Hilo jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu ndiye nuru yangu, ndiyo kimbilio langu, ndiyo msaada wangu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wajiandae tukae kwenye kiti, mwambie jirani.